اللهم ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعده. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله أجمعين. اللهم يا الله يا مالك يا قدوس يا قهار، بأسمائك وجلالك نعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والضلال. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia khairi kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu hivi maalum vya kuelekezana katika kheri na kufanikishana katika mambo yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, na kuwatoa watu katika shirki na kuelekeza katika ibada iliyokuwa bora, sio ibada nyingine bali ni ibada ya kumwabudu yeye aliyekuwa haki wa kuabudiwa na mbora katika wabora na mbora ambaye ataleta neema pale neema mtu anapoitaka, ataleta kheri pale mtu kheri anapoitaka, ataleta furaha pale mtu furaha anapoitaka, atafungua pale mtu anapotaka afungue. Basi huyu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akasema aombwe kwa sababu yeye ndio mwenye kuondosha matatizo mbalimbali. Na sisi tumekuwa tukieleza shida mbalimbali za watu ambao zinawapata katika mitihani ya kidunia. Unajua mitihani duniani kuna mitihani mingi. Kuna mitihani ya maradhi ambayo mtu anaweza akajitibu katika njia za hospitali, lakini bado akaona hana maradhi, akaonekana labda yuko vizuri, basi ujue ni mtihani astahili kumwomba Allah. Lakini kuna mtu labda amesoma, labda anatafuta maisha, lakini kila anapotafuta anaona bado kuna kikwazo, anakutana na vikwazo, basi akasema atafute furaha. Basi furaha kubwa ni zaidi kumwelekea yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna mtu labda anahitaji uzazi, hajapata mtoto miaka mingi. Ikiwa Mwenyezi Mungu alimpa mtoto Bi Maryam, Maryam ibnat Imran allati ahfadhat farjaha, alijihifadhi, alikuwa ni bikra kabisa, lakini Mwenyezi Mungu alileta uwezo akaweza kushika mimba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hajaolewa. Bibi Maryam mama yake Nabii Isa, au wenzetu tunamuita Yesu, Maryamul Muqaddisa, akaweza kumpa mtoto Nabii Zakaria. Alikuwa Nabii Zakaria kishafika umri mkubwa, lakini akanadi Nabii Zakaria. Mwenyezi Mungu anasema kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, mtaje jina lake katika kitabu hichi mja wangu Nabii Zakaria. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, alipo nadi akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nishakuwa mzee, mke wangu tasa hazai, na mimi nahitaji mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akampa bishara alla tukallima an-nasa thalatha layali, utazungumza na watu kwa siku tatu. Lakini baadaye akashika mimba mkewe. Alikuwa Nabii Zakaria wanachosa, alikuwa kashakuwa tena. Kwa kawaida ukifika age fulani hata kizazi kinakuwa mtihani, lakini Mwenyezi Mungu alimpa Yahya. Mwenyezi Mungu alimjibu akamwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ewe Zakaria tunakupa bishara utazaa mtoto jina lake Yahya. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana vizazi wakahangaika katika maeneo mbalimbali, Mwenyezi Mungu akawapa vizazi kupitia dua hizi na kupitia kumwomba. Lakini kuna watu hawana kazi, Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu yeye ndo anatoa riziki kumpa mja bila ya hisabu. Ina maana ukitaka mali, ukitaka pesa, ukitaka kazi, ndio riziki hizo. Ukitaka ndoa, Mungu anatoa kwa mja wake bila hisabu, lakini sharti aniombe, nimpe, afanye ibada, afanye mambo yangu mazuri, atoe sadaka, awe anaswali, afanye adhkari, awe anafunga, afate maamrisho ambayo mimi nimeyafuata, basi mimi wala ubali, mimi nitatekeleza ile wajibu ambao unao. Lakini leo napenda kuzungumza dalili ambazo anazo mtu aliyefanyiwa hasad. Tunakwenda kuizungumza leo hasad. Hasadi nini? Na dalili ambazo mtu aliyefanyiwa hasadi akiziona hizi dalili, Basi ajue amefanyiwa hasadi, na dua yake tutaona dua ya mtu ambaye kafanyiwa hasadi inafanywa vipi. Sababu hasadi ipo na watu wengi wanahusudiwa katika njia mbalimbali. Kuna mtu anaweza kumhusudu mtu tu kumtupia jini, kuna mtu akamhusudu mtu tu asipate kazi, kuna mtu akamhusudu tu mtu labda asipate maendeleo mbalimbali ya maisha. Zote ni dalili katika dalili za hasadi ambayo anaweza akapata mtu katika kupitia njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mtu katika kheri ambayo anayo. Na hasadi inafanywa na mtu yoyote, hata mtu wa karibu, hata mtu wa mbali, hata mtu ambaye hayupo katika sehemu ambayo upo. Akiamua kuifanya hasadi, basi itakupata na itakuingia, itasababisha maisha yako kuwa katika mitihani mbalimbali. Kwanza tujue ma huwa alhasad, nini hasadi, wa hal lahu haqiqatahu, na kweli hasadi ina uhakika kuwepo? Yani mtu kuhusudiwa mtu de ipo. Alhasadi, hii hasadi kama qala Ibn Qayyim, kama alivyosema Ibn Qayyim fi badaihi alfawaid, katika faida nyingi ameitaja katika kitabu chake, anasema huwa ba'dhu ni'mati llahi, hasadi ni baadhi ya neema za Allah, ala almasudi wa tamanna dhawaliha, ni baadhi ya neema ambazo amepewa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema ile, lakini akatokea mtu akasema kwa vile kapewa neema ile, basi mimi nimfanyie husda au nimhusudu. Yani ni kuchukua neema ya mtu kwa kuifanyia husda kwa vile kapata ile neema. Kwa mfano mtu labda kapata kazaa, kapata mtoto, ukaamua sasa mimi nihakikishe mtoto yule na muharibu ili asiweze kuwa katika mazingira mazuri. Labda mtoto yule mimi namfanya asisome. Labda yule alipata gari, basi gari ile nitahakikisha gari lake kila siku aliingii barabarani, litakuwa bovu katika namna yote ile. Labda amepata na safari ya kwenda nje, basi nitahakikisha kule nje alipokuwepo, nitahakikisha ile neema ambayo kaipata nitasababisha, nitamtia madhara, nitamfanyia uchawi, nitamfanyia asali, ili mradi aweze kurudi mwenyewe au kule aliko achanganyikiwe katika hali mbalimbali. Kwa hiyo watamanna zawalia, na anatamani ile neema ikutoke. Kwa hiyo mtu anatamani kukuhusudu ili mradi kama una neema, na hakuna neema kubwa kama neema ya uhai, neema ya mwili wako kuwa hauna matatizo. Ina maana kuna watu wana neema za kwamba hawaumwi, Mungu amewapa neema wazima kabisa, wametoka katika hali, katika matumbo ya baba zao wazima, lakini kwa vile wamepata ile neema ya uzima, mtu hataki akuone mzima, mtu hataki familia ile aione watu wazima, lazima atafanya hasadi ili iwatoke ile neema. Ndio hapo mtu anapoamua kuingia katika njia sizo, akasababisha kukuvua ile neema ambayo wanayo. Kama una kazi, chapwa kitu unaangua chini. Kama una magonjwa, chapwa, lala kitandani. Kama labda unaendesha gari, chapa, pata ajali. Kama uko Ulaya, chapa, arudi. Kama uko Afrika, chapa, arudi. Kwa hiyo ni mitihani ambayo zawali naami, neema ambayo Mungu amekupa. Yuqalu, inasema hasadi yasudu husdan. Maneno matatu hapo, hasadi ni hasadi, yasudu kuhusudiana, husda ikaitwa husda. Ina maana ile neno limekusanywa ndio likaitwa husda. Wa yasudu hasadi, na husda ina husudu, yani mtu ambaye kafanya husda huyu amehusudiwa. Wal hasad, na hii hasad huwa ar-rajulu alladhi yara li akhihi na'mi, ni mtu kumuona ndugu yako amepata neema, fatamanna dhawala anhu, akataka imtoke, watakunu lahu dunu, alafu akishakumtoka ile neema yeye hufurahi. Akishakuona wewe umepata maradhi, unapiga makelele, hueleweki na maisha, anakaa anafurahi, anaona khairi kabisa katika ile mtihani ambayo unayo. Lakini hasadi, walam yastati usulu lahu alaiha tamanna dhawaliha mun'imu alayhi, na mtu haruhusiwi mtu kumhusudu mtu ambaye amepata neema. Unamhusudu mwenzako sababu ya vitu vidogo kabisa. Kwa hiyo bismillah, hasadi albaidhu wa samanna alhasad, imeitwa hasadi hii kwa sababu ala sabili almujara wa huwa tamanna hudulu ala mathli na'am, ni mtu kubeba neema yake. Ukimsikia mtu anasafiria nyota ya mwenziwe, ndio mambo haya. Ukimsikia mtu bana anasafiria nyota yangu ile, pia anasafiria nyota yako, mwenzako akishakuona kama wewe una mambo mazuri, kwamba wewe uko vizuri, kwa hiyo anahitaji kwamba wewe msomi, unafahamu shule vizuri. Akaona kuna watoto wangapi leo wamehusudiwa, shule zimekuwa hawaelewi masomo.
Wakienda kwenye mitihani wanadondoka, kwa sababu mtu anaona watoto wangu mimi hawafaulu, yeye watoto wake wanasoma, watoto wangu mimi wako Ulaya, yeye hawajaenda Ulaya. Anapiga, anahusudu katika hali mbalimbali. Ruya al-Bukhari fi sahihi an Abi Huraira, imepokewa katika Bukhari katika hadithi aliyopokea Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alisema la hasad illa fi ithnaini, hakuna hasadi iliyokuwa iko bora isipokuwa hasadi namna mbili. Ina maana Mtume alizitaja hasadi inaweza kumhusudu mtu kwa vitu viwili, labda kitu gani? Rajulun allamahu Allahu alquran, mtu ambaye labda Mwenyezi Mungu alimfundisha Quran, au mtu ambaye amesoma Qur'ani anaijua. Hapa anazungumza kwa mtu ambaye labda amehifadhi Qur'ani, fahuwa yatlu ana al-layl wa ana an-nahar, akawa anaisoma Qur'ani ile mchana na usiku kwa mahadhi mazuri, yanapendeza, akikaa nyumbani kwake anaisoma vizuri. Famassahu jara lahu, basi yule jirani yake akawa anamsikia yule, akanamsikia, faqala, akasema ya laitani autaiti mithla ma utiya fulani, mwenyewe Mola wangu ya Rabbi, hebu na mimi nijalie niwe kama yule fulani anayesoma Qur'ani kama vile. Kwa hiyo hii haitwi husda, hii inaitwa kwamba sasa amemhusudu yule, lakini husda ya kheri, na maana kwamba alitaka asome Qur'ani kama yule. Hii ni husda ya kheri kabisa. Fa'alimta mithla ma ya'lam rajul wa ataahu Allahu mala. Lakini hasada ya pili kwamba mtu labda alipewa mali, kuna matajiri, kuna watu wana mali mbalimbali, fahuwa yughliqu fil aqi faqala rajul, basi mtu alivyoona ile mali anaitumia katika mambo ya kheri, anawasaidia watu, anajenga misikiti, akasema ule mja, ya laitani au taita mithla ma utiya fulani, laiti na mimi ningepewa mali, ya Rabbi nipe mali na mimi basi niweze na mimi kuwa kama fulani na nikasaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo vile vile hizi ni usda aina mbili ambazo Mtume amesema usda hizi hazina shaka, sababu ni usda za kheri. Lakini wala hasadi farqul aqdi, lakini husda ni mwanzo wa kifungo cha mtu, mwanzo ya mitihani al-aqdi, hichi kifungo cha maisha, basi hasadi inapiga mno. Na ndio maana leo kasema nifanye dua ya kumfanyia mtu ambaye amefanyiwa hasadi mbalimbali. Dua hii mtu anaposomewa ambaye kafanyiwa hasadi biidhnillahi tabarak wa taala, hasadi ile inaweza kumuondokea katika hali ambayo anayo na akarudi katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Qala al-Qutubi, akasema Qutubi rahimahullah fi dhilal al-Quran, katika dhilal al-Qurani, wal hasad ni'mati nafsi idha ni'mat Allah, na hasadi neema ambayo Mungu anampa mja, ala baadhi ibadati, baadhi ya waja katika ibada zao, ma'a tamanna zawaliha, lakini watu wanatamani kuzitoa. Wa sawa itibaa al-hasadi hadha intifaqa ma sami'a minhu liidhala na'ami ta'ta ta'thir al-hiqdi wal ghaithi. Basi mtu anapopata mwenzake habari kama kapata neema, anatamani mtoke, alafu akisha kumtoa ile hasadi anamfunga. Kwa hiyo watu wote ambao waliofungwa hasadi wana vifungo, wana mambo mangapi? Wana mambo aina kadhaa. Mambo hayo yanasababisha wewe kujua kama umefanyiwa hasadi. Kwa vile muda mchache, nataka nifanye dua katika hii klipu ya kumfanyia mtu ambaye kafanywa hasadi. Hebu tuone mambo mawili makubwa ambayo mtu anayepata hasadi anakuwa yanamtokea katika hali mbalimbali. Jambo la kwanza, mtu aliyekusudiwa anapopata wanasema alhasadi aduwi ni'mati, hasadi ni adui katika neema. Anasema jambo la kwanza, mtu ambaye amefanywa hasadi anasema habba alfadri ala indha atafaqa alhasadi ala iblis. Mtu ambaye kafanywa hasadi, jambo la kwanza huwa kila siku, kila mwaka, kila miezi, kila siku, kila saa, kila dakika, basi wallahi alazim anabadilika katika hali aliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine ambayo hali ile hajaitegemea katika hali ya maisha. Kwa mfano, labda alikuwa na mali, labda alikuwa na watoto, labda alikuwa na afya nzuri, lakini basi hali inabadilika kila mara. Anakwenda hospitali lakini akijitibu hali inarudi tena, anakwenda kuhangaika lakini hali inabadilika, na anajitahidi katika kuisolve ile hali, lakini hali ile inakuwa haiondoki, inabaki pale pale mpaka zipite njia za kuiondosha ile hasad. Mtume akasema kuna maji unachukua, unakoga, ya kitu gani, mambo mengi yametajwa, lakini mimi nitakuonyesha njia nzuri na njia sahihi ambayo Mtume ameitaja, na wewe mwenyewe jinsi gani kujitoa katika ile hasadi ambayo umefanyika. Hiyo ni hasadi aina ya kwanza, kwamba mtu anakuwa hajielewi na mambo yanabadilika kupitia hali ile, yanakuwa mara leo amebadilika, kesho anakuwa madhuri, kesho anakuwa mabaya, yani anakuwa haeleweki. Lakini jambo la pili, hasadi inaweza kuleta rabtu. Rabtu ni kifungo. Yani mtu akifungwa katika hali ya rabtu, kufanyiwa hasadi, hasadi rabt, Allahumma, ndio maana katika dua kuna dua inasema Allahumma abtil kulla hasadi marbut, ewe Mwenyezi Mungu atilisha hasadi inaitwa marbut. Marbut hasadi ni ya kufunga.
Tunaita vifungo, nachukuliwa jina linaandikwa jina lako, alafu linachanganywa katika namna, linatupwa, linatizamwa hivi, inakuwa marbut. Sasa mtu anafungwa, anafungwa kaskazini, anafungwa mashariki, anafungwa magharibi, anafungwa kusini, anawekwa kati katika maisha, anakuwa hana chochote anachokipata. Kwa hiyo nikasema katika klipu hii tufanye dua ili tuoneshe jinsi gani mtu ambaye aliyefanywa hasadi tunaweza kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale watu ambao wananifuatilia basi insha Allah waweze kupiga namba zetu ambazo zinazopita, waweze kuja kufanyiwa dua hii ya kuondosha hasadi, na wale watu ambao wako mbali basi dua hii ya kumfanyia mtu ambaye amefanywa hasadi utaona jinsi gani inavyofanywa, na wewe mwenyewe unaweza kaleta jina lako ukafanyiwa dua hii ili kuondosha hasadi. Hasadi zimetupiga sana. Kuna watu wengi wanateseka, wanalia, wanahangaika kwa sababu ya hasadi. Kuna watu wanafanywa hasadi wamerushiwa majini. Kuna watu wanafanya hasadi hawazai. Kuna watu hawana maisha. Basi biidhnillah tabaraka taala, hebu tuangalie nini kinachofuata kwa mtu ambaye amefanya hasadi. Tutizame dua ya kumfanyia mtu ambaye amefanya hasadi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoeleza katika klipu ambayo nimewambia kuhusu habari ya hasad, hasad ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha tujikinge na hasad, kama alivyosema Allah, am yahsuduna an-nasa ala ma atahu Allah min fadli. Kuna watu wanawahusudu watu kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa wale watu, na hakuna jambo kubwa la kuiondoa hasadi kama ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu amuondoshee yule aliyehusudiwa ili hasadi imtoke. Kwa hiyo leo nitaonyesha dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tuweze kumfanyia shekhe wetu Azizi, kama mfano labda amehusudiwa na mambo mbalimbali na mitihani, mambo yake hayaendi, amefanyiwa balaa mbalimbali na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo na wewe labda ulifanyiwa mitihani hii mbalimbali, kwa tungekuomba ndugu yangu, na wewe unaweza kusikiliza klipu hii ukatia udhu au ukatutafuta kupitia namba zetu ukasema nimeona shekhe na mimi nahitaji hizo dua, nitazipataje au nitawapata wapi? Basi nitakwambia sehemu gani tunapatikana na taratibu jinsi gani za kuweza kupata dua hizi mbalimbali. Lakini kumbuka, lazima mtu kwanza atie udhu, aliyehusudiwa na atie udhu kamili, alafu awe hana herithi katika miili yake, hana kitu chochote labda cha kishirikina, amejihifadhi vizuri, kama ni mwanamke kama ni mwanamume, amekaa mwenyewe vizuri. Alafu vile vile dua hizi, ili dua ikubaliwe baina ya msomaji na msomaji, kwa ina maana kuna masharti juu ya msomaji dua almuallij, na yule anayefanya dua naye kuna masharti fulani ambayo anatakiwa umpe baada ya dua na kabla ya dua. Kwa hiyo huyu yale masharti nimempa mwanzo, na hata wewe ambaye unataka ufanywe ile dua, na maana masharti yale utapewa mwanzo kabla ya kufanywa dua. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie katika dua yetu hii kwa mtu ambaye amefanyiwa asad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma Rabbana wa lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'dahu. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa li'azami sultanika. Subhanaka Allah wa bihamdi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. U'idhukum bikalimati llahi tammati min sharri wa amati wa min kulli ainin lamma. U'idhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. U'idhuka billahi al-azim min 'adabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri iblisi wa junudihi wa min sharri al-insi wal jinni wa min sharri kulli mu'lin aw muyassir wa min sharri kulli ma yadh'ara bil-layli wa yakminu bin-nahari wa min sharri ma yadh'ara bil-layli wa yakminu bin-nahari wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha. U'idhuka billahi ta'ala illahi ta'ala al-azim min sharri ma dharran fil ardi wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri dhi sharri la natiquhu sharra wa min sharri kulli dabatin anta akhidhu bi nasibati wa min sharri al-asrar wa sharri al-a'tar wa sharri al-amrad wa sharri al-amrad. U'idhuka billahi al-ali al-azim mimma ista'adha minhu Muhammadin وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى. أعيذك بالله تعالى العليم ومن شر كل شيطان مارد ومن بطش كل جبار عنيد ومن شر كل لبس ولمس ومن شر كل حادم السئر والحارس ومن شر حادم السئر والعارس ومن شر عادم السئر والآرس. أعيذك بالله تعالى العظيم من نزاعة الشياطين وجنودهم. وأعيذك بالله العظيم من شر العاقدين ومن شر الحاسدين ومن شر الحاسدين ومن شر العائنين ومن شر الناظرين ومن شر العائنين ومن شر السائرين والشياطين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين آسد أو عين آسد والله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء وبلاء يؤذيك ومن شر كل وشفاء يشفيك ومن شر كل نفس أو عين آسد معجب أو عين آسد أو عين آسد أو عين آسد. بسم الله أرقيك من شر النافثات في العقد ومن شر عاقد إذا أقد ومن شر حاسد إذا أسد ومن شر حاسد إذا أسد ومن شر سائر إذا سعر ومن شر ناظر إذا نظر ومن شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاكم والله يشفيك والله يبريك والله يعرجوك والله يعبركم والله يعينكم والله بعضكم والله يحفظكم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله أرقيك من وسواس الصدر وشتات الأمر ومن شتات الأمراض والأوهام ومن نزاعات الشياطين ومن الأسقام ومن شر الكوابيس ومن نزاعة الأحلام. أعيذك بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرا وبرا ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يعرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. بسم الله أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتخاذرون ما تجدون وتخاذرون. اللهم أعصمهم من الشيطان ومن عين النظر شياطين الإنس والجن ومن سحر وحسد الشياطين وحسد الشياطين الإنس والجن. اللهم اشرح لي صدورهم، اللهم أدنا قلوبهم، اللهم أنزل بأسهم، اللهم سر أمورهم، اللهم أرفع البلاء وتم الشفاء. أعيذك بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفسه ونفسه. اللهم اجعلهم في حسن حسني ومن كل عين ونظر والسحر وحسد والسحر وأسد والسحر وأسد والشيطان الرجيم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ود كثيرا من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا كفارا حسدا من عند أنفسكم من بين ما تبين له الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما ولولا إذ دخلت جنته قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن تراني أنا أقل منك مالا ولا ولدا. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحدة وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتقين. فسيقولون بل تحسدوننا.
Fasayaquluna bal ta'sudunana bal kanu yafqahuna illa qalila. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, fa akhrajnahum min jannatin wa uyun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun. Kam taraku min jannatin wa uyun wa fajjarna al-arda uyunan falqayna al-ma'a ala amrin qad qudir fiha 'aynan tajriyani fihima 'aynan nasakhatani mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumati la yubsiruna yaqalu sanabruhum yadhhabu al-absar la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Hadha khalqu llahi farani madha khalqa alladhina min duni llahi bal alladhina fi dhalalin mubin. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi ar-rizqi ama alladhina faddilu bari'u rizqahum ala ma malakat aymanuhum fahuwa fi sawin afa ni'matallahi ya'budun. Awalam yarawna anna ja'alna haraman amina wa taghadhaba an-nas min hawlihim afabil batil yu'minuna bi ni'mati llahi yakfuruna. Yaqalu al-barqu yaqtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau sha'a Allahu ladhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun yasma'una biha ulaika kal an'am bal adallu wa ulaika humul ghafilun. Alahum arjulun yamshuna fiha am lahum aydi yabsiruna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduna fala tunzirun. Wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'una wa tarahum yanzuruna ilayka hum la yunsaruna. Walau nafaqta ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal absara wal afida kullu ulaika kana anhu mas'ula. Man naza'a al-basara wa ma tagha thumma arji'a al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Faqalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innahu baqaratun safra'u faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Falamma sami'tu bimakrihim arsalna alayhim wa'adnahum makana wa atayna kulla wahidin minhuma yas'al wa kharaju alayhima falamma ra'ayna aqbalna faqata'na aydiyahunna wa qulna hashana lillahi ma hadha basharun illa malakun karim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahad hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahad illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khallaq wa labi'sa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha min ibadihi wa huwa al-'afwur rahim. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashara al-jinni qad istakbartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana asma'na wa absarna al-ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajalla lana. Qala fannaru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Inna rabbaka hakimun alim. Al-habithati lil-abithina wal-habithuna lil-habithati wat-tayyibina tayyibin wat-tayyibina tayyibat wat-tayyibuna tayyibuna wa ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Was-saffati saffa فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض ما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطبة فأتبعه شهاب ثاقب. وإذ صرفنا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا لما قضي إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويخرجكم من عذاب أليم. ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأراد به كيدا فجعلناه الأخسرين. وإن يكاد الذين كفروا La yudhiqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazadahum rahaqa. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. La ilaha illa Allah adada ma masha fi samawati wal ardina wa darada la ilaha illa Allah bimala'i mafatihul faradi walhamdulillahi ala kulli hali wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalal. Sasa hii dua ya sasa hivi, sababu ni dua ambayo unakwenda kubatilisha zile hasadi ambazo wamefanyiwa, kwa tamshika kichwa, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili zibatilike sihar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma abtil asara aini mu'ababati nadharati wa ma dhakart hasidatin tamanna dhawali na'ami. Yani namuombe kwa Allah aibatilishe ile hasadi ambayo ilosababisha neema yake imtoke. Ndio maana yake neno hili la Kiarabu. Allahumma wa abtil asara aini muhababati nadharatin wa ma dhakartu hasidatan tatamanna zawali na'ami asabatuhum fi jam'in rijali au nisa'i fi jam'in rijali au nisa'i. Allahumma wa abtil asara aini asabat aqlan fabaladtuhu. Allahumma abtil asara aini asabat ilman fadai'aituhu. Allahumma abtil asara aini asabat daqa'in fasa'fatuhu. Allahumma abtil asara aini asabat hasanat faamartahu. Mwenyezi Mungu batilisha hasadi ambayo imemsababisha aweze kuumwa. Allahumma abtil asara aini asabat hamalin fawaddahu. Allahumma abtil asara aini asabat sha'ri faasqatahu. Mwenyezi Mungu batilisha hasadi ambayo imesababisha nywele zake ziweze kunyolewa na wachawi. Allahumma wa abtil asara aini asabat ra'iman faaqbalahu. Allahumma abtil aini al-aqaribina wal jarina wal asdiqai. Allahumma abdil harraha, Allahumma abdil harraha atharaha, Allahumma abdil adaha wa dararaha wa sharabaha wa abdil kull ainin qawi qadimin. Allahumma abdil kull ainin wa nafsin habitha tammat washaruka kull ainin nadrati wastaftah min al-qurbat wastaftah min al-qurbat wastaftah min al-qurbat. Allahumma akhrij hasadi ala ad-din, Allahumma akhrij hasadi ala ad-din wa quwwati al-iman, hasadi ala al-istiqamati wal-adham, hasadi ala salati was-siyam, hasadi ala at-tasdiq wal-ihsan, hasadi ala tilawati al-Qur'an. Wallahumma wa akhrij hasadi ala al-afiyati wal-abdan, hasadi afiyati al-abdan, hasadi ala sihhati fi al-ajsam, hasadi ala husni al-hadisin wa talaqati wal-layl wal-lisani, hasadi ala dammati al-khalq. Unaona zinataja hasadi tu. Hii dua ni ndefu, na hiyo dua hii zimetaja hasadi 225 ambazo hasadi hizo amefanywa mwanadamu. Sidhani katika hasadi 225 zinazotajwa hapa wewe usiwe nayo hasadi ile. Kwa hiyo hichi ni kitabu Baqatul Khatir, zimo dua hii kubwa. Kwa hiyo nimeonyesha mfano tu, lakini inshallah biidhni tabaraka taala kwa wale ambao wanafuatia channel yetu tunapatikana pale Vikindu, shuka gari Vikindu, alafu ulizia kwa Sheikh Salum Damba kwa wale watu ambao wanaishi katika maeneo ya Dar es Salaam. Wewe panda gari, shuka Vikindu au piga simu kwa namba zetu ambazo hizi zinapita. Lakini wale watu wa nje ambao wanataka kufanya dua hizi, basi biidhnillah tabaraka taala walifuate katika njia ya WhatsApp tuweze kuwafanyia dua hizi hata kama wako mbali. Na walillahi alhamdu kwamba tuna vitabu vingi, tuna hii Baqatul Hadira, Tuna elimu tibbul aini, tuna wiqaya, tuna saifu al-masukun. Hivi vyote vitabu hivi vinasoma kwa wakati mmoja. Anasomewa mtu huyu kumuombea Allah dua ya kumuondosha hasadi. Hizi hasadi ningekuwa na tafsiri, lakini nitakuja kutoa episode ya tatu kwa sababu dua ni refu, ili kuzitafsiri hizi hasadi moja moja iliyoandikwa kuitafsiri. Jiulize wewe huna hasadi hii? Kwa inshallah tutafutane katika njia ya WhatsApp. Wasalamu alaykum, au njia ya kupiga. Wa alaykum salam. Mungu awabariki, kila la khairi. Tutakuja kuona katika episode ya tatu, tutaendelea hasadi namba 4. Hii ni hasadi namba 3. Hasadi namba 4 inatibika vipi? Kwa hasadi namba 4 tumeanza hasadi ya kwanza na ya pili. Namba 4 tutakuja kuonesha vitabu vyake. Hasadi ya 4 ambayo rabtu tumeita ya kifungo, ni vipi tunaitoa. Wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.